ODM oye! Wapi kelele ya baba? Nisikie kelele ya baba, kelele ya baba. Mimi ninaamini kwamba baba mahali yuko anatazama hafla hii na nataka ajue mnampenda. Nikisema baba, tunasema oye baba, baba ria, baba tibi, baba tialala. Baba, hawa ni watu wako. Vile ulikuwa unapenda kuja Mombasa, na sisi tumefika Mombasa kwa sababu ya upendo wako. Nina jukumu kadhaa hapa kabla sijasema mengi. Nimeombwa niwatambue wale ambao wanatoka katika afisi kuu ya chama. Kama uko hapa Mheshimiwa Oduor Ong'wen na wenzako, tafadhali msimame kwa sababu ya kufanikisha hafla hii. Tunawashukuru sana. If you are from the National Secretariat, can I see you upstanding please? Yes, I can see the Honorable Richard Tairo. He's a member of the Elections Coordinating Committee. I know that, yes, the Honorable Oduor Ong'wen, our Executive Director, is somewhere. Joshua Kawino, kama umefika hapa, Finance Director, tunakutambua. Alafu wale ndugu zetu wa kutoka kwa Raila Odinga Secretariat, wale walikuwa wanafanyia baba kazi. Benson Musungu kutoka National Secretariat uko hapa, sikuwa nimekuona. Ndugu zetu kutoka Capitol Hill, kama mko hapa tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Bagi, nimekuona. Photographer wa baba, mpiga picha wa baba, Emmanuel Wanson yuko hapa.
DJ Spider-Man.
DJ Spider, DJ Spider.
DJ Spider-Man.
Asante sana. Mimi yangu yatakuwa machache sana. Babu atakuja, tulia, si niliwaambia jana, tulia wewe bana. Haya, ODM oye! ODM oye! Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza kwa sababu nimepatana na nyinyi mkiwa wote mara ya kwanza baada ya sisi kumpoteza baba yetu. Nataka kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya makao makuu ya chama, niseme pole zangu kwenu nyote kwa kumpoteza kiongozi wenu ambaye mlikuwa mnampenda, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi ningeomba kama katibu wenu, kwa heshima ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tusimame kwa dakika moja ya kimya. Kimya kinamaanisha kimya, vijana, tafadhali. Sote tutoe kofia zetu ili tuweze kumwenzi huyu kiongozi wetu ambaye ni mwanzilishi wa chama hiki cha ODM. Kwa dakika moja tafadhali, kimya. Asanteni sana, mnaweza kuketi kwa hiyo heshima. Nataka nikiwa hapa Mombasa niwashukuru nyinyi wote kwa miaka hii 20 ya chama cha ODM. Wale ambao mmetizama video ambayo imechezwa hapa, sisi ndio wale vijana tulikuwa Uhuru Park mwaka wa 2002 tukiimba yote yawezekana bila Moi. Wakati ule tulikuwa tunakaa mahali nyinyi mumekaa. Leo hii tunasimama mbele yenu kwa sababu sisi ndio vijana ambao baba amelea. Nataka nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Raila Odinga kwa maono yake, kwa sapoti yake, kwa kunitoa mimi kama kijana ambaye hakuwa anajulikana mahali popote Kenya hii. Leo hii nikisema mimi ndio Sifuna, kila mtu anajua ile kitu nasema. Nataka niseme asante baba. Baba amenifanya leo nina majina mengine, wananiita senator wa kaunti ya Nairobi. Nasema asante baba. Wananiita siku hizi naibu wa kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nataka niseme asante baba. Bila wewe sidhani kama haya yote yangewezekana. Mimi kama katibu wenu nataka niwaambie leo jioni tunapokutana na waanzilishi wa chama, tunataka turudi jinsi ambavyo historia imetueleza hapa, tujue ni maadili gani ambayo yalituleta pamoja, ni nini tulikuwa tunatafuta kama chama ndio tukaanzisha chama cha ODM. Na mimi najua mahali baba yuko, anatarajia nyinyi wote mkumbuke zile values za chama cha ODM. Hata ukisahau mengine, Usikumbuke mambo ambaye baba alikuwa anashikilia kama maadili yake. Alikuwa anasema chama hiki ni chama cha wananchi, tusiwache wananchi nyuma katika uamuzi wowote ambao tutafanya. Alikuwa anasema chama hiki ni chama cha haki. Kama kuna haki haitendeki mahali popote, ni jukumu letu kama wanachama wa ODM kusema hiyo si haki na lazima tufukuze hiyo haki tuweze kuipata. Baba alikuwa anapenda kila mtu. Baba hakuwa anatumia lugha ya kufukuza mtu yeyote, na sisi kama viongozi wa ODM hatutatumia lugha ya kumfukuza mtu yeyote. Niliuliza ndugu yangu mmoja, mimi kama Sifuna, mnajua mimi ni Mluya huko kwetu, wanasema Waluya olabona luchi lutenya abalwebilile lwama. Inamaanisha kwamba ndugu yangu Joho, ukiona mto unakauka, huo mto umesahau mahali umetoka. Ili tuweze kukipa hiki chama maisha na nguvu mpya, tukumbuke mahali tulitoka. Na ndio kwa maana kina Etale wamewatengenezea hii video. Tukumbuke ni nini kilituleta pamoja. Tafadhali ndugu zangu, tukumbuke ni nini kilituleta pamoja. Inachukua muda sana mtu kujenga chama ambacho eti unatoka Siaya tuna gavana Orengo, unakuja Turkana tuna gavana wa ODM, unashuka Tana River kuna gavana wa ODM, unaenda maeneo mengi unakuta viongozi. Tuko na hata mbunge Weitan yuko hapa kutoka Mandera East. Unajua Mandera East wewe? Mnajua Mandera East? Mnajua Mandera East? Huko ni ODM. Kwa hivyo tunapozungumza kama viongozi, tutumie lugha ambayo itatuleta sisi sote pamoja, kwa sababu sisi sote ni wanachama wa ODM. Wacha nimalizie kwa kusema mimi kama Sifuna nitatumia nguvu zangu zote, nitafanya lolote lile ambalo mtahitaji nifanye, nyinyi kama wanachama wa ODM, kuhakikisha tunaungana hapa sisi sote. Kuna swali moja tu ama mbili ambaye tuna mitazamo tofauti, na hiyo swali mimi ningeomba viongozi wa ODM sasa tusikize hawa watu wamekaa kwa tent hawa. Hawa wamekaa kwa tent, watu waambie jibu ya ile maswali imetushinda sisi kama viongozi. Wangapi wanasema tukuje kwenu nyinyi? Nataka nione mikono. Wangapi wanasema tukuje kwenu nini? We must come back to you and put the question. Put the question to the members of ODM. Na ile kitu ambayo mtaamua kama wanachama wa ODM, sisi kama viongozi wenu tutafuata. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Babu Owino, jana kuja bwana. Jana tulia. Tulia, tulia. Tulia DJ Spider tulia. Jana Mheshimiwa Babu Owino tulikuwa na kongamano la vijana na hawakufurahi kwa sababu hawakukuona hapo. Nikakupigia simu nikasema ufike Mombasa na mapema sana, na niliwaahidi kwamba utakuwa hapa ili kuonyesha kwamba nimefanya kazi ile mlinituma. Wacha babu awasalimie kwa dakika moja na uweke nidhamu tafadhali.